Usifanye hivyo Tina. Unanisikia? Hata mara moja Tina. Tina!
Bwana kaka, ule mchongo ushakuwa tayari bwana. Wale watu washaingia kabisa ndani, washajifungia kabisa, wapo ndani mpaka sasa hivi.
Hapo umetisha. Lakini sasa hakikisha wasitoke ndani. Wewe usisahau kuwagongea gongea mlango kila wakati. Lengo tu jamaa apate pesa. Jamaa mwenyewe ana pesa sana. Yaani kila dakika wewe gonga gonga mlango. Lengo letu tumzubaishe tu. Kwani wewe usikae mbali, usicheze mbali na dili.
Lakini kumbuka makubaliano yetu ya mwanzo, usije tena tukageukana tena baadaye tena mchongo umetiki afu tunageukana tena.
Sasa kaka, mbona tunashinda kuaminiana? Mbona hii issue unique sana hiyo, lazima tubalansiane nusu kwa nusu. Jambo kubwa hili ndugu yangu. Na hususan ni pesa ndefu.
Sasa kwenye hilo swala ukinizingua, yaani hapo mbupa mbupa, unajua tunazinguana kweli kweli, mimi nitalimwaga hilo swala.
Sikiza mdogo wangu, hasa wewe hili jambo liko kwenye mikono salama kabisa. Na kuhakikishia wewe fanya vitu vyako kwa kurelax tu. Ulinzi upo wa kutosha. Kuna askari nitakuconnect naye, utakuja naye lengo la kumkamata huyu jamaa huyu.
Aha.
Kwa hapo uwe makini, simu ikiita tu uwe makini sasa.
Basi sasa.
Na kingine usio unalegea swala la pesa halina huruma kiasi hicho. Jitahidi kuwa na moyo mgumu. Wewe wa kiume umeamua kupambana, kaza. Pesa hizi ndugu yangu.
Hilo limeisha brother. Hilo limeisha.
Basi fanya hivyo.
Sawa sawa.
Nitakupigia simu dakika chache tu hapo.
Haina shida hiyo.
Sawa. Afande. Deal done.
After school, after school, imenifunza yupi rafiki wa kweli. After school.
Habari yako?
Salama.
Mimi ni afisa mpelelezi. Nilikuwa na shida kidogo, nataka nifanye upelelezi kwenye chumba chako. Samahani sana. Niruhusu niingie kama utajali.
Sasa uingie kufanya nini afande wakati mimi situmii kilevi, situmii bange, eh? So, no, uchunguzi.
Usijali, usijali. Kikubwa tu uchunguzi. Unafanyika uchunguzi, mimi naondoka zangu. Kuwa na amani kijana. Kuwa na amani. Naomba niingie. Jana, mbona wasiwasi? Shida nini?
Hapana afande, hapana. Hapana afande, hapana. Sio kweli, sio kweli.
Unajua, sikiliza kaka, kwenye maisha watu wanaangalia upande tu ambao ni positive, lakini negative waangalie kuna faida ambazo kwenye negative. Ukiniambia mambo ya kanisani saa hizi unaniambia nishinde kanisani, sijui nisali sana.
Kwa mimi nitakula nini rafiki yangu? Ushaelewa? Saizi mimi nahitaji pesa, nahitaji pesa. Unaniambia nishinde kwenye maombi. Natafuta ajira, unaniambia si niende nikaombe kwa Mungu. Sawa naomba, lakini mimi mambo ya kushinda kanisani mimi sio ni faida yoyote. Kwa sababu kanisa sasa ni kama tu majengo, kama majengo mengine. Sasa mimi naangalia hela. Si niambia harakati za hela, mimi nitafute hela. Sasa angalia nakaa kwako mpaka saa hizi. Ushaelewa? Mimi kurudi nyumbani siwezi. Kwa sababu yule dogo ashanichanganya. Mimi naweza nikafanya kitu cha ajabu kwa yule dogo. Kwa hiyo mimi niambia sijui mambo ya kanisa bila yule ananichanganya kabisa, yule ananichanganya. Nachanganyikiwa.
Unajua nini kaka? Mimi nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Kitu sichokijua ni kitu kimoja. Mungu kwanza. Mungu kwanza. Unajua mambo mengine haya yapo tu. Mungu kwanza. Hata maandiko yanasema tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na hayo mengine yote mtazidishiwa. Kwa maana nini? Yaani maisha yako wewe yaweke ya ziada. Mungu kwanza. Ukimweka Mungu mbele, yeye anarekebisha kila kitu kinakaa sawa. Shangaa maneno naongea. Yaani ni moja kwa moja mimi niseme unapotea ndugu yangu.
Sio kwa sikuelewi. Mimi nakuelewa sana ninachokiongelea. Nakuelewa kabisa.
Oa kaka, sikia. Comrade kaua, tena kaua kwangu kweli.
Comrade kaua?
Kaua demu wake kamuua, nimekuta. Kaua kwangu kule getoni kwangu mimi ndo kaua.
Ah, acha masiara bwana, acha masiara.
Mimi nawaambia, sio mimi nawaambia kweli, sasa comrade kaua kule ndani. Mimi nawaambia sio masiara.
Bosi, deal done. Sasa.
After school, after school, imenifunza yupi rafiki wa kweli. After school.
Vizuri sana dada. Ninaona kabisa hii mission inaenda kukamilika vizuri.
Da, ila naogopa kwa sababu mtu mwenyewe hata hana hatia. Yaani unaona kama roho inanitafuna yani. Naogopa sana.
Hela inahitaji uwe na roho ngumu dadangu. Hilo swala usiogope, vitakamilika, itakuwa vizuri. Wewe usiogope, usiwe na huruma namna hiyo. Hela haihitaji mambo hayo.
Vipi sasa kuhusu muda wangu? Maana hisia wa watu wako nao wakaanza kuleta mambo ambayo sio. Unajua kazi yenyewe hii niliyofanya ni ngumu. Kumbe malipo yangu yawe ya haraka na wewe hivyo kama tulivyoelewana.
Hilo sio swala. Sasa hivi hapa moja kwa moja nenda kwa bosi kuongea naye. Mission ishakamilika, hapo ni malipo tu. Kwa hiyo unaenda kuongea na bosi ili atupe chetu tumalizane naye. Wewe usiwaze, usiogope wala nini.
After school, after school, imenifunza yupi rafiki wa kweli. After school.
Sasa kaka, nilikuwa na wazo moja kuhusu mdogo wake Mwai aliyekamatwa. Nilikuwa naomba ushirikiano wako sana wa kumshauri Mwai tuweze kumtoa huyu jamaa polisi. Anapitia wakati mgumu sana, na isitoshe Mwai amekuwa ni mzito kufuatilia hili jambo. Kwa hiyo mimi nikaona nikufuate wewe, angalau unauelewa kidogo kuhusu haya mambo, uweze kumshawishi tuweze kupambana na hili jambo. Naumia sana kumwona ndugu yangu, rafiki yangu anakaa polisi, hapo ingalikuwa sisi watu tupo tunaweza kupambana na hili jambo. Kuomba sana ndugu yangu umshawishi ndugu yetu huyu Mwai, twende tukamtoe ndugu yetu. Kwa nini tushinde kumsapoti?
Kwanza ndugu yangu, hili jambo mimi naona kama limeshakuwa na mkanganyiko ambao siuelewi. Unajua tumejaribu sana kuzunguka vituo vya polisi, tumezunguka kufanya utafiti mbalimbali, lakini hatujaweza hata kumuona huyo ndugu yako nayemsema, yani hata sehemu moja hatujamuona. Sasa nashindwa kuelewa kwamba nitamfuata ndugu yangu kumshauri kwamba tumfuate, tufuatie, tuende wapi?
Ni kweli kaka, lakini kumbuka Dar es Salaam hii ni kubwa, ina vituo vingi vya polisi. Na isitoshe mimi hao watu wa polisi mimi naongea nao mimi, kwa hiyo mimi na uhakika. Yaani ukimwelekeza huyo jamaa tutaenda, mimi nitawapeleka. Dar es Salaam ni kubwa, ina wilaya zaidi ya 4. Sasa unaanzaje kusema umezunguka wapi? Kwa hiyo nakuomba sana ndugu yangu, nakukazia hilo, nakuomba sana. Lakini kaka, na mapolisi hao wanahitaji hela, na sasa hivi dunia sasa hivi kama huna pesa, hili jambo ni kubwa sana. Jambo la mauaji ni jambo la kutisha sana. Kwa hiyo hela tu inatumika, mambo yatakaa sawa. Kaka, hili ni kubwa sana. Huyo bado mdogo, hawezi kukaa miaka 30 jela huyo. Hawezi. Kwa hiyo ni swala la hela tu, tunakaa tunaweka mambo sawa, mbona atatoka huyo. Kwa hiyo nakuomba sana usimamie hili jambo.
Yaani hili jambo naliona kama kubwa sana. Lakini acha nijaribu, huenda ikawezekana. Nijaribu kuongea na ndugu yangu kama ulivyosema, mimi nitajaribu kuongea naye, kumshauri, kumshawishi kwa namna yoyote, ila sidhani kama inawezekana, ila nitajaribu kuongea, usijali, mimi nitaongea naye.
Ni kaka, hili jambo tutalifanya kwa weledi, kwa sababu limekuja kwenye mikono salama. Naamini tutalifanya na tutahakikisha atatoka tu. Chochote kitu tutachanga, sisi ni ndugu, tutachanga, utachanga kidogo, tutachanga kidogo, tuhakikishe tu ndugu yetu atoke. Masuala sasa hivi dunia ni swala la hela tu. Basi atatoka. Naamini hili jambo limekuja mikononi mwako, litakaa sawa.
Sawa, acha tuone basi.
After school, after school, imenifunza yupi rafiki wa kweli. After school.
Kwa hiyo mimi kazi yenu tayari nimeshaifanya na yule jamaa kashaingia kwenye mfumo. Sasa hapa kilichobaki nawasikiliza nyie tu.
Safi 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 safi, nimeipenda. Sasa mimi natoa maelekezo machache mule ndani. Mule ndani kuna prova. Unaelewa? Hilo prova nimeliandaa Kwa ajili ya kutoka wewe ndani usigundulike unapotoka. Wewe kuwa huru. Usiwazi chochote, ila fanya mpango mle ndani. Ukifika fanya chochote uonekane umekufa. Kuhusu mashuka sijui kusafisha nini nitajua mimi. Wewe fanya lolote usigundulike. Wewe gundulika kama umekufa, mipango yote itaenda sawa, usiogope.
Mimi yote uliongea nimekusikiliza. Ila kwenye hela ndugu yangu, kwenye malipo hapo tutakuja kuonana wabaya. Mimi yote nafanya ulioniambia, ila kwenye hela hicho ni kitu kingine kabisa. Na sisi tumeelewana.
Hilo sio swala hela. Ondoa shaka kabisa kuhusu swala la hela, kwa sababu mnene mwenyewe hela ipo. Wewe usiwaze, kazi tu kikubwa ifanyike kiusahihi, hela ipo, usijali wala nini. Masuala ya hela wewe usiwaze, tutamaliza tu vizuri.
After school, after school, imenifunza yupi rafiki wa kweli. After school.
Bwana Mwai, hivi hili jambo la mdogo wako hili unalichukuliaje? Yaani wewe kama wewe unalionaje?
Hili jambo mimi kaka bado nalifuatilia. Usinione labda nimekaa kimya, labda unadhani nimelipuuzia. Hapana. Kuna mwanasheria ambaye namtumia, na hivi juzi kati hivi tumefuatilia taarifa vituoni, kufuatilia labda mdogo wangu yuko wapi, lakini hakuna taarifa yoyote ambayo tumeipata. Moja kwa moja kuna mkanganyiko ambao unahusika kwa mdogo wangu hajahusika kabisa kwenye hili swala. Labda kuna kitu ambacho kinaendelea, sio wenyewe hatukijui. Kwa hiyo mimi siwezi nikaingia kichwa kichwa hapa, ndio naona niko kimya na nifuatilia hilo swala, na mwanasheria yupo, tunafuatilia step by step. Kuna vitu vingi vya sheria ambavyo kwa kweli nimeshindwa hata kuvielewa mimi mwenyewe, kwa sababu mdogo wangu ameua, lakini tangia siku ile ambayo amekamatwa hakuna taarifa yoyote ambayo tumeipata kuhusu marehemu, kwa labda marehemu yuko wapi, hamna. Kwa hiyo mimi nachanganyikiwa, sielewi kinachoendelea. Napigiwa tu simu za vitisho tu, mahela, mdogo wako ataenda mahakamani, lakini hakuna chochote ambacho napata taarifa kuhusu labda mdogo marehemu yukoje, labda marehemu amesafirishwa. Hapana. Kwa naona kuna kitu ambacho kinaendelea, ndio maana nimeamua nimtafute mwanasheria ili asimamie hilo swala. Kwa kwenye ile swala mimi nafuatilia, hata sio na hofu kaka.
Kwa maana hiyo unaona unahisi kama mdogo wako anaweza kawa hajahusika na hili jambo?
Sio kwa nina uhakika asilimia 100, lakini nina mashaka makubwa. Kumbuka hii ni kesi kubwa. Hauwezi ukaingia kichwa kichwa kusema yeye mdogo wangu hajaua, labda mdogo wangu ameua, kwa sababu alikuwa karibu na tukio, au tunasema alikuwa kwenye tukio. Kwa mshtakiwa wa kwanza atakuwa ni yeye. Lakini mimi ambacho nawaza, labda wewe kaka umewahi pata taarifa yoyote kuhusu marehemu? Hatuelewi marehemu yuko wapi. Mama anapiga hapo. Halo mama. Naam, si hatujambo. Sisi wazima kabisa huko. Wazima kabisa. Kwa mradi naye anaendelea vizuri tu. Kwa mradi yuko vizuri. Sasa hizi tunahangaika hangaika kutafuta kazi, si unajua tena hapa mjini. Hamna shida yoyote mamangu, hata usijali. Mama, sisi tuko wazima na hapo tunapambana. Hamna mama, maombi yenu tu yanasaidia kidogo, mambo yanaenda fresh kabisa sasa hizi. Asante mamangu, msalimie kwa baba, baba mdogo, baba mkubwa, wote wasalimie. Sawa, asante.
Bwana Mwai,
Umeona sasa ndugu yangu.
hivi umewezaje mama yako anakuuliza jambo kama hilo na una mbona ni kama unajaribu kuficha kuna jambo liko nyuma ya pazia ndugu yangu? Hivi kweli kweli mama yako anauliza usalama wenu, unasema tuko salama kweli kwa jambo kubwa kama hili ambalo linaendelea ndugu yangu? Hiyo imekaaje?
Kaka, tushakuwa wanaume. Sio kila kitu ambacho kinatokea hapa mjini umpigie mama, wapigie wazazi. Muda wengine wazazi unaweka kwenye presha kubwa. Mzazi ukimwambia tu unaumwa na huko mjini, anajisikia vibaya sana. Kwa hivyo mzazi ukimwambia kuhusu hili jambo, unajua kabisa mzazi mwenyewe hawezi akalishughulikia hilo jambo, naangalia kabisa familia zetu ni hizo, hapo unaanza kuwapigia simu hivyo, unaweza ukawapa pressure kubwa. Ndio maana mimi vitu vyangu sipendagi kabisa kumshirikisha mama. Hili jambo najua ninalipambana mimi mwenyewe, ninaweza nikalimaliza bila hata wazazi wasijue chochote. Namjua sana mama yangu. Nikimwambia hili swala anaweza akafuata kwa pressure. Kwa hiyo sio kuwa nimemwambia hivi labda anapenda, hapana. Ila nimejaribu kumkinga mama kwa hichi kitu ambacho kinaendelea.
Hili ni jambo kubwa lakini unajua.
Usijali kaka, sisi tutalimaliza, hata usijali kabisa vizuri.
Ah, sawa, mimi nitafanyaje sasa? Mimi ni ndugu.
Sawa, ngoja kwanza mimi nikachukue maji yangu maana niliweka kwenye foleni, sio unajua maji yenyewe hapa.
Sawa ndugu yangu, haina noma.
Poa.
Tuko pamoja. Hivi inawezekanaje labda? Inawezekanaje? Mbona kama niko njia panda sielewi.
After school, after school, imenifunza yupi rafiki wa kweli. After school, mpenzi kanisaliti, mambo hayajakaa sawa. After school, nyumbani wananihitaji msaada, wanajua nishakuwa mkubwa. After school.